Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji na msikilizaji ambaye umekuwa ukiendelea kunifuatilia kutoka maeneo tofauti ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii. Ushawahi kusikia swala moja linalohusu maombi ya nadhiri, kufanya maombi ya nadhiri? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaponiona hapa nimeshika hii fimbo. Hii fimbo ni mti ambao nimetembelea takriban miaka 3. Nilikuwa na shida ya miguu, ilikuwa ikinisumbua sana. Nimeumwa macho sana kwa kipindi kirefu sana, lakini pia nilipata vidonda vya tumbo sugu ambavyo kwa kawaida madaktari walisema ya kwamba imeshindikana, lakini yuko daktari wa madaktari aliyeniponya. Nataka niseme na wewe ambaye kwa wakati mmoja unakutana na changamoto, unakutana na adha, unakutana na dhiki, unakutana na hali fulani ambayo wakati fulani umejikatia tamaa, umeomba sana imeshindikana, umelia sana imeshindikana, umemtafuta Mungu sana na unafika hatua umekata tamaa. Nataka nikwambie kwamba mimi katika changamoto hizo, katika hali hiyo niliyopitia, nilitamka neno moja, nikamwambia Mungu, ukiniponya nitakutumikia. Hiyo ilikuwa nadhiri yangu mbele za Bwana na Mungu akaniponya. Kwa hiyo yawezekana changamoto yako ipo katika masuala ya ndoa. Unataka umuombe Mungu akupe mwenzi sahihi, unataka umuombe Mungu akupe ndoa iliyo bora yenye misingi ya Kikristo. Omba maombi ya nadhiri. Mwambie Mungu, kama ukinisaidia katika hili nitafanya hiki. Mkumbuke mwanamke wa Moabu yule Hana aliomba mbele za Mungu, aliomba akamwambia Mungu, kama ukinipa mtoto na ahidi ya kwamba atakutumikia, atakutumikia. Kwa hiyo weka maombi ya nadhiri. Maombi ya nadhiri yanafungua milango, maombi ya nadhiri yanafungua nafasi nyingine, maombi ya nadhiri yanafungua milango iliyofungika na adui wakati mmoja au mwingine, ili Mungu akubariki, ili Mungu akuendeleze. Hebu jaribu hiki kitu, omba maombi ya nadhiri. Yawezekana una changamoto hapo ulipo, yawezekana ni mgonjwa, yawezekana una shida ndani yako, yawezekana umejikatia tamaa, yawezekana umeomba sana, yawezekana umelia sana, yawezekana hujapata solution ya hilo jambo. Mwambie Mungu, ukinifanikisha katika hili nitafanya hiki. Mungu, ukinifanikisha katika ajira nitahakikisha na kujengea wewe Mungu nyumba. Nitashiriki katika kutoa sadaka ambayo itasaidia katika kuendeleza injili au kazi ya Kristo. Mungu, ukinisaidia katika masomo yangu nitakuwa mtumishi, nitafanya kazi yako kwa uaminifu. Mungu, ukinibariki nikapata jambo hili hili na hili, nitapiga hatua. Kwa hiyo muombe Mungu, uwe na maombi ya nadhiri. Kumbuka kwamba maombi ya nadhiri usipoyatimiza huwa yanadai, na yakidai yanaweza kaleta hatua mbaya zaidi. Biblia inasema kwamba ukiweka nadhiri kumbuka kuitimiza. Mimi leo nimefungwa, mimi ni mfungwa wa Kristo kwa sababu niliomba nadhiri, na isitoshe wazazi wangu waliomba nadhiri wakati nilipokuwa mgonjwa, niliugua sana. Wazazi wangu waliomba nadhiri kwamba kama mtu huyu akipona, anyway, nitakuja na ushuhuda wangu mzuri sana, lakini nataka niseme tu kitu kimoja kwamba Mungu wa mbinguni wakati mmoja au namna nyingine, omba maombi ya nadhiri uone milango ya baraka ikifunguka katikati ya maisha yako. Amen. Naitwa Mtumishi Mayemba. Goodbye. Nikutakia wakati mwema. Kumbuka hii fimbo ilikuwa kama mguu wangu, ilinisaidia sana kwa miaka hiyo, lakini nilipokuja kutambua maombi ya nadhiri, nilipoomba nadhiri mbele za Mungu, nilipoweka nadhiri yangu mbele za Mungu, mimi ni mfungwa kwake Kristo, nimetia nanga kwake. Mimi ya dunia yamekufa kwangu, ya Kristo ndiyo yanayotimiza, na mapenzi yake Mungu yanatimizwa ndani yangu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Mtumishi Haward Mayemba, nikutakia wakati mwema. Amen.